Pia nichukue fursa hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha na kutuwekea mazingira mazuri na kutupa fedha nyingi, na leo hii tumeona treni yetu imetoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa utaratibu wa majaribio.
Nani kama Samia?
Hakuna. Ndugu zangu, haya siyo majaribio ya kwanza. Majaribio tulianza mwezi Novemba. Tulianza kwanza kwa kukijaribu kichwa chenyewe. Tumefanya driving test, tukaja nyingine tukafanya acceptance test, na sasa tunaenda kujaribu au kufanya majaribio kwa mabehewa yenyewe. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC, majaribio ya kwanza tulifunga mabehewa 4. Leo hii tumekuja na mabehewa 14 ambayo yenyewe yana uwezo wa kuchukua abiria ambao wanakaa 957 kwa mpigo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, kwenye majaribio yale tulikuwa tunakuja na spidi kati ya 110, 120 mpaka 150. Ni majaribio ambayo yamefanyika vizuri na wote walioko ndani ya treni wameona kwamba treni ile inaenda vizuri. Na kwenye majaribio kitu muhimu kwanza ni usalama. Na sisi tunaongozwa na kanuni za uendeshaji wa reli duniani. Ukifanya majaribio utumie spidi gani na ufike kiwango gani. Kwa vile tumefanya majaribio mazuri na tumetumia masaa 2. Wakati naondoka Dar es Salaam nimeweka stopwatch, yani saa yangu, na kufika hapa nimepima saa yangu nimekuta masaa 2 sawa sawa. Treni hii itakapomalizika baada ya majaribio yote kukamilika, itakuwa ina uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa dakika 90. Dakika ngapi? 90, saa 1:30. Itabadilisha sana. Leo ukitoka Dar es Salaam kwa basi mpaka Morogoro unatumia takriban masaa 4 na kuendelea. Inategemea trafiki iliyoko kule njiani. Haya ni mabadiliko makubwa, haya ni mapinduzi makubwa. Yote haya yamekuja kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa na leo tunaona matunda yake. Ndugu zangu wa Morogoro, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni fursa muhimu. Hii ni fursa nzuri kwenu. Hapa tunajenga kituo kikubwa cha mizigo. Ninaomba muitumie, muchangamkie fursa hiyo. Sisi kama serikali tumejipanga, tutawezesha ili ndoto zenu ziweze kukamilika.
Kibiashara tunaamini kwamba SGR ndiyo kituo cha kwanza. SGR ndio kituo cha, kwa maana ya Morogoro ndio kituo cha kwanza kwa upande wa kibiashara wa SGR. Mheshimiwa Waziri, tuna kituo kingine kikubwa Kilosa, na kituo kile pia tunakitarajia kwamba kitakuwa ni kiungo kikubwa sana kwa maana ya uchumi wa utalii, kwa sababu hata Mikumi wenyewe, Mikumi National Park, TANAPA, Udzungwa National Park wamejipanga kwamba wateja wao wengi watashukia Kilosa. Kwa hiyo kuna mambo pale mheshimiwa, tumekaa tunazungumza na watu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii na watu wa ujenzi kwa maana ya TANROADS kwa ajili ya kukamilisha njia zile ambazo watalii watashuka pale Kilosa na ndani ya dakika 20, 25 wamo ndani ya mbuga za wanyama. Mheshimiwa, tunaiona sisi SGR kama ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Morogoro kwa miaka hiyo inayokuja, kwa maana ya miundombinu na mawasiliano na kadhalika. Kwa hiyo haya majaribio yanayokwenda, Mheshimiwa Waziri, na ujio wako leo sisi tunauona kama ni jambo kubwa sana na limekwenda kwa mafanikio makubwa. Na Mheshimiwa Waziri, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri na wizara yako, nikupongeze mwenyekiti wa bodi, nimpongeze sana Masanja Kadogosa na wenzake wote wa TRC kwa kuhakikisha kwamba kazi hii mkandarasi anasimamiwa na tunakwenda nalo vizuri.
Kwamba tutakapokamilisha haya tunayoyapanga katika awamu hii ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na chini ya uongozi wa wizara wa kwako Profesa Mbarawa, mimi naamini kabisa kwamba tunaenda kubadilisha kufanya mambo makubwa sana Morogoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, naishukuru Chama cha Mapinduzi na mshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale mambo makubwa ambayo Morogoro inakuja kufanya, na nawaomba sana wakazi wa Morogoro waitambue kwamba hiyo ni fursa. Msikae mpaka watu waseme watoke watu wengine Dodoma wapi kuja kuzichangamkia fursa hizi. Ni fursa za kiuchumi, tuanze sisi wenyewe kuzichangamkia ili kujengea uhalali uwekezaji huu mkubwa ambao serikali imefanya.
Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa kipande chetu kwa maana ya maendeleo tuko asilimia 98.98, almost asilimia 99, na sehemu kubwa ya ujenzi Mheshimiwa Waziri imebakia tu ya kuingia bandarini na zile njia overpass tatu pale kwa maana ya Vingunguti, Nyerere na kwenda Kinyerezi. Kwa tukishamaliza hizo maana yake kwa asilimia 100 tutakuwa tumeshamaliza ujenzi. Lakini ujenzi wa kuingia bandarini hautuzuii Mheshimiwa Waziri kuanza uendeshaji. Kwa bandarini kwa ajili ya mzigo, lakini ni kwa ajili ya abiria. Kwa hiyo itatuzuia kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ifikapo mwishoni wa mwezi wa 7 tu tumeshaanza. Na hii ndio dalili mojawapo ya kwamba tunaelekea huko kutekeleza. Kipande cha pili Mheshimiwa Waziri cha kutoka hapa Morogoro kwenda Makutupora ya Singida, sio ile ya Dodoma, tuko asilimia 96.7, almost asilimia 97, na kwenyewe tunaendelea vizuri sana. Tunamalizia, tuko katika hatua za mwisho za kumalizia station yetu ile ya Dodoma.